DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muhtasari wake. Msomaji wako ni mimi Yusra Buwayhid. Mgombea mmoja kati ya wawili wa Democratic ashinda marudio ya seneti jimboni Georgia huko Marekani. China yaunga mkono kukamatwa wanaharakati 53 wa kupigania demokrasia Hong Kong. Na watu watatu wafa maji baada ya mashua kuzama katika ziwa Kivu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Washington. Mgombea wa chama cha Democratic Raphael Warnock amemshinda wa Republican Kelly Loeffler aliyepo madarakani kwa sasa katika kura moja kati ya mbili za marudio zilizopigwa katika jimbo la Georgia nchini Marekani. Kwa ushindi huo, Warnock amekuwa seneta wa kwanza mweusi katika historia ya jimbo hilo. Inatajwa kuwa bado ni mapema mno kutangaza matokeo ya mchuano kati ya David Perdue na wa Republican na Jon Ossoff wa Democratic. Uchaguzi huo unaofuatiliwa kwa shauku katika nchi nzima kwa sababu utaamua ni chama gani kati ya Republican na Democratic kitakuwa na udhibiti wa baraza la Seneti. Chama cha Democratic cha rais mteule Joe Biden kinahitaji kushinda viti vyote viwili ili kuweza kuliongoza baraza la Seneti, wakati chama cha Republican kinahitaji kiti kimoja kuwa na wingi kwenye baraza hilo. Beijing. China imesema inaiunga mkono serikali ya Hong Kong katika kutimiza majukumu yake baada ya polisi kuwakamata wabunge wa zamani na wanaharakati wanaopigania demokrasia wapatao 53 wakiwemo raia wa Marekani. Aidha, imesema hatua hiyo iliyochukuliwa na Hong Kong ni muhimu ili kuzuia kile ilichokieleza kuwa ni harakati za vikosi vya nje na watu binafsi zinazoazimia kuidhoofisha China. Polisi imesema operesheni hiyo ilifanywa na kikosi cha maafisa wa kulinda usalama wa taifa wapatao 1,000 dhidi ya kambi ya wapinzani mjini Hong Kong. Ni idadi kubwa ya watu kuwahi kukamatwa Hong Kong, ikiwa ni pamoja na wabunge wa zamani tangu sheria ya usalama wa taifa ilipotangazwa na China mwezi Juni mwaka jana kuzima harakati za upinzani. Umoja wa Mataifa. Syria na mshirika wake wa karibu Urusi zimeipinga Marekani pamoja na mataifa mengine ya Magharibi juu ya pendekezo la kutaka kuinyima Syria haki yake ya kupiga kura katika shirika la kuzuia kuenea kwa silaha za kemikali OPCW. Pendekezo hilo la Ufaransa linaloungwa mkono na mataifa mengine ya Magharibi limetolewa baada ya Syria kushindwa kutoa maelezo kamili kuhusu mashambulio matatu ya kemikali mnamo mwaka 2017. Wachunguzi wanadai mashambulizi hayo yalifanywa na serikali ya Rais Bashar al-Assad. Mataifa hayo ya Magharibi yanasema serikali ya Assad inaendelea kwa siri na mpango wake wa silaha za kemikali. Naibu balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy amesema madai ya wachunguzi wa OPCW sio ya kweli na lawama dhidi ya Syria hazistahiki. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka hapa DW Bonn. Seoul. Ujumbe wa Korea Kusini unaelekea Iran hii leo kwenda kudai meli yake ya kusafirishia kemikali pamoja na mabaharia 20 waliokuwemo ndani yake wakati ilipokamatwa kwenye bahari ya Ghuba na vikosi vya Iran. Iran imekanusha jana kwamba inaitumia meli hiyo na wafanyakazi wake kama mateka, siku moja baada ya kukamatwa karibu na lango la bahari la Hormuz, huku ikidai kurejeshewa dola bilioni 7 zinazoshikiliwa kutokana na vikwazo vya Marekani dhidi ya taifa hilo la Asia. Iran inamtaka rais mteule Joe Biden kuondoa vikwazo vya kiuchumi ilivyowekewa na rais aliyemaliza muda wake Donald Trump. Kukamatwa kwa meli hiyo ya kemikali kunaangaliwa kama njia ya Iran kushinikiza madai yake, ikiwa zimebakia wiki mbili tu kabla ya Biden kuingia madarakani nchini Marekani. Brussels. Shirika la madawa la Umoja wa Ulaya linakutana leo kuzingatia kuidhinisha chanjo nyingine dhidi ya COVID-19 ya Moderna. Chanjo hiyo ikiidhinishwa itakuwa ni ya pili barani humo kuweza kutumika katika mataifa 27 wanachama wa umoja huo ili kupambana na virusi vinavyotikisa ulimwengu mzima.
Mkutano huo wa kamati ya shirika la madawa ya Umoja wa Ulaya CHMP unafanywa wakati idadi ya maambukizi inaongezeka barani Ulaya. Aidha, wananchi wengi wa bara la Ulaya lenye watu milioni 450 wanalalamika juu ya kasi ndogo ya utoaji wa chanjo ya awali ya Pfizer na BioNTech. Marekani, Kanada na Israel tayari zimeidhinisha utumiaji wa chanjo ya Moderna. Dakar. Rais wa Senegal Macky Sall hapo jana alitangaza hali mpya ya dharura kutokana na kuongezeka kwa idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona katika maeneo mengi ya taifa hilo la Afrika Magharibi. Kuanzia hii leo, marufuku ya kutotoka nje nyakati za usiku itaanza kuzingatiwa katika miji ya Dakar na Thiès, ambayo Sall amesema ndiyo yenye asilimia 90 ya maambukizi hayo. Kuvaa barakoa ni lazima kwa kila mtu na mikusanyiko ya watu wengi pia imepigwa marufuku. Masharti hayo mapya yametangazwa baada ya maisha kuruhusiwa kurudi katika hali ya kawaida ili kufufua uchumi uliozorota kufuatia hali ya dharura iliyotangazwa wakati wa wimbi la kwanza la maambukizi hayo ya ugonjwa wa COVID-19. Mnamo Disemba 26, idadi ya maambukizi iliongezeka hadi watu 240 na Disemba 29 vifo 7 viliripotiwa. Na hatimaye Kinshasa. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watu watatu wamekufa maji katika ajali mbaya na mpya baada ya boti kuzama usiku wa kuamkia leo kwenye ziwa Kivu. Hadi mapema leo asubuhi, watu 56 wameokolewa wakiwa hai. Shirika la kiraia la Kalehe limesema watu wengine zaidi ya 20 bado hawajaonekana. Boti hiyo ilikuwa inatokea katika kijiji cha Luhihi kilicho katika eneo la Kabare mkoani Kivu Kusini hapo jana jioni na ikielekea Goma katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Ilizama saa chache baadaye katika kijiji cha Birehe, wilaya jirani na Kalehe, Kivu Kusini. Viongozi wa mkoa wa Kivu Kusini wameeleza kwamba boti hiyo iliwabeba abiria 60 pekee na kwamba ajali hiyo ilisababishwa na dhoruba kali iliyokuwepo usiku huo. Shirika la kiraia huko Kalehe limelaumu hali mbaya ya vyombo vya usafirishaji vinavyotumiwa na wakazi wa visiwa vya Ziwa Kivu. Na msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka hapa DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Nam Yusra Buwehid, asante sana kwa taarifa hiyo ya habari. Na sasa ni wasaa kuangazia yale yaliyomo kwenye ripoti zetu mbalimbali, na miongoni mwa utakayoyasikia: mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA yazusha mjadala mkubwa na kujikuta ikikosolewa vikali kutokana na mwenendo wake wa kutoa adhabu kali ya kuvifungia vituo vya televisheni na redio kwa madai ya kurusha vipindi vinavyokiuka maudhui. Rais Felix Tshisekedi azindua chuo cha mafunzo ya kivita mjini Kinshasa, chuo kinachodhaminiwa na serikali ya Ufaransa na kinalenga kuwapa elimu ya hali ya juu maafisa wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na Ujerumani nayo yarefusha muda wa hatua kali za kupambana na kusambaa kwa virusi vya korona hadi tarehe 31 Januari, huku pia ikiimarisha vikwazo vinavyoambatana na hatua hizo. Na bila ushirikiano wako matangazo haya sitaweza kuyafanikisha. Kwa hiyo natoa fursa uweze kushiriki pia, na ni rahisi kabisa. Andika tu maoni yako kuhusiana na ripoti zetu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram, ukurasa wetu ukiwa ni DW Kiswahili, alafu maoni hayo utanisikia nikiyasoma baadaye kwenye matangazo haya. Moja kwa moja basi tuanzie huko Tanzania ambapo mamlaka ya mawasiliano nchini humo TCRA imezusha mjadala mkubwa na kujikuta ikikosolewa vikali kutokana na mwenendo wake wa kutoa adhabu kali ya kuvifungia vituo vya televisheni na redio kwa madai ya kurusha vipindi vinavyokiuka maudhui. George Njogopa na taarifa zaidi.
Ukosoaji umeongezeka zaidi baada ya mamlaka hiyo kukifungia kituo cha Wasafi TV kwa muda wa miezi 6 kwa madai hayo hayo ya kuonyesha picha zinazokwenda kinyume na maudhui.
Picha inayotajwa na mamlaka hiyo ni ile inamwonyesha msanii mmoja wa kizazi kipya akitumbuiza katika tamasha moja lililofanyika hivi karibuni huko Dodoma, huku msanii huyo akionekana akiwa katika mavazi ambayo hadi sasa yanatajwa kuzua utata kama alikuwa katika hali ya utupu au la. Huku mjadala mkali ukiendelea kuhusiana na mamlaka hiyo kutoa adhabu kali kwa vituo vya utangazaji, wengi wanaona kwamba ingefaa zaidi kuanzisha majadiliano na vituo hivyo ili adhabu inayotolewa isiwe ile inaweza kutishia wao kimapato kwa vituo vyenyewe na hivyo kuzorotesha sekta ya utangazaji, hasa wakati ambako ubunifu mpya ukiendelea kuchomoza ndani ya sekta hiyo. Mwanahabari wa siku nyingi aliyopata kuendesha vipindi kadhaa vya majadiliano katika televisheni Pascal Mayalla ni miongoni mwa wale wanaoijadili adhabu hiyo ambayo kwa maoni yake anasema kwamba imekuwa kali kupita kiasi.
Lakini Tanzania tunakwenda kwenye maendeleo, tunaenda kuingia kuwa nchi ya uchumi wa kati. Kuna baadhi ya vitu na mawazo ya kizamani zamani lazima tubadilike, tunataka hatutaki. Mavazi, mtu kuvaa anavyoonekana sio ishu kubwa sana, hasa kwa kuzingatia kwamba hicho kipindi ama hiyo show ilikuwa ni baada ya saa 6 usiku, watoto wameshalala. Lakini kitu kingine ambacho lazima tuseme ukweli, huu utamaduni tunaojivunia kwamba ni utamaduni wa Kiafrika, mtu asivae mavazi yanaonyesha mwili, mbona asili yetu ilikuwa wala sio kuvaa nguo? Nguo zimeletwa na mzungu hapa Afrika. Tulikuwa tunatembea hivi hivi zamani, tunavaa magome ya miti.
Kwa mara kadhaa mamlaka hiyo imekuwa ikitoa adhabu ya kuvifungia vituo vya utangazaji kutokana na kile inachosema kwamba ni kwenda kinyume na maadili, na zaidi ya adhabu kali kama hizo zimekuwa zikiangukia katika sekta mpya ya upashaji habari, yaani wale wanaoendesha mitandao ya kijamii. Ijapokuwa sekta ya uandishi wa habari na utangazaji inasimamiwa na Wizara ya Habari, hata hivyo, katika hali tofauti, maudhui ya sekta ya utangazaji yanasimamiwa na TCRA ambayo iko chini ya wizara nyingine ambayo sasa inafahamika kama Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Akitangaza uamuzi wa kukifungia kituo hicho cha Wasafi TV,